Ambapo hii leo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtangaza Jonathan Sowah kutoka katika kikosi cha Singida Black Stars. Na Nsajigwa, utambulisho huu ama usajili huu ulikuwa unazungumzwa sana, lakini pia licha ya Singida Black Stars kuweka wazi, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona lini ambapo itathibitishwa kwa maana ni mali rasmi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hii leo Simba wameweza kufichua, lakini si tu kumfichua Jonathan Sowah, ila namna ambavyo amefanya utambulisho tangu majira ya jioni mpaka hivi sasa umeendelea kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ilikuwa ni idea ya namna gani?
Yeah, nimeona ni idea fulani hivi ambayo imejaa, si ndo utani na huo ndo ukorofi.
Okay.
Ni utani kwa namna hiyo, na inawezekana Simba walikuwa wana deni ambalo walitakiwa walilipe, ambalo wamedumu nalo kwa takriban misimu miwili hivi.
Okay. Okay.
Mnakumbuka ile video ya kumtambulisha Mkude?
Ah, yule aliyechinja simba.
Amediana anasema kikatuni, yule alikuwa ni Simba na chinjwa.
Ah, kile katuni.
Sasa ile ndo ambayo imelipwa leo. Kwa hiyo ni kwenye utani, kwenye kuwapa thamani wachezaji ni kitu kizuri, na unajua kwenye kutambulisha wachezaji tu
Oh, alikisasi haki.
Ndio.
duniani, Simba na Yanga wa dunia yao.
Simba na Yanga na dunia yao.
Yani aje Madrid aje nani, ila kwenye kutengeneza haya matukio hizi haya mauzui, namna ya kuunveil wachezaji kuwatambulisha, kiboko kabisa.
Ndio. Kwa hiyo kwa upande wako unazungumzia nini?
Usajili wa Sowah
Usajili wa Sowah.
ni usajili ambao Simba walikuwa wanauhitaji kwa muda mrefu, kwa sababu msimu uliopita washambuliaji wao wawili Ateba pamoja na Dese Mukwala.
Ndio.
Ateba ni mtu ambaye eneo lile kucheza lilionekana imeshindikana kabisa, licha kwamba alipitia matatizo mengine ya nje ya uwanja, ambao kuna muda alienda kuombewa kanisani akapona akavizuri, baadaye tena yakaja yale yale huku mwishoni Ateba hata kutuliza mpira alikuwa hawezi.
Okay.
Sasa ile si kwamba ndo udhaifu wa Ateba kwa vile kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea vya nje ambavyo inawezekana kwenye macho ya kawaida tusivione, lakini maeneo mengine angeweza kupata tiba zaidi. Kwa hiyo kifupi, Simba alimaliza na mshambuliaji mmoja tu ambaye kidogo kuanzia kiakili alikuwa ipo sawa, kwenye confidence alikuwa ipo sawa. Alikuwa ni mmoja tu, Mukwala peke yake. Kwa mashindano alivyokuwa anaenda kulikuwa na uhitaji wa kuweza kuongeza mshambuliaji mwingine, ndio amempata Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye ukiangalia michezo 14 ambayo amecheza, kwa wastani wa dakika ni michezo 12, amefunga mabao 13. Ni wastani mzuri sana tena kwa mchezaji ambaye alikuwa ni mgeni ndio anaingia kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ameweza kudeliver hizo namba. Ni kitu kizuri. Sasa moja ya kitu mimi natamani kukiona kwa Jonathan Sowah, namna gani ambavyo atacope hichi kiwango ambacho yupo nacho na pressure za Kariakoo, kwa sababu tuna namba wachezaji wengi sana ambao washai kuwa hizi timu nyingine wakifanya vizuri sana, lakini inapokuja tu swala la Kariakoo kidogo mambo yanakuwa yanayoendea si sawa. Kumbuka Chezi Lamfia yupo KMC alifanya vizuri sana, akaenda Simba. Tena kipindi hicho anaenda Simba ni kipindi ambacho Simba halikuwa hawana shida sana kwenye eneo la shambuliaji. Yaani yeye ni mtu ambaye alikuja kiasi kwamba ukimpa nafasi hata kama akikosa bao hawezi kalaumiwa sana, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi. Kipindi hicho ndo kuna Boko, kipindi hicho ndo kuna Mugaru, kuna Kagere, lakini bado Chazi Lamfia hakufanya vizuri na watu wengine kama hao. Kwa hiyo Isha Jonathan Sowah kufanya vizuri Singida haipi garanti moja kwa moja kwamba akija Simba atafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye ubora ambao nimeona kwake ni mchezaji mzuri ambaye kwa daraja la ligi kuu uwezo wa kusaidia nao. Lakini vipi sasa ego ambayo yupo nayo akija huku Simba ambapo kuna mashabiki wengi huko Singida, ataweza ku maintain kiwango chake kwamba wale mashabiki wengi ambao wapo nao hawatampa kiburi, sababu tuliona ni mtu fulani ambaye anavimba sana, mtu fulani ambaye hana namba kubwa mashabiki jukwaani, lakini ana matukio fulani hivi ambayo ni ya hovyo
Ndio. Yaani kwa maana ni mtu ambaye ana ni wale watu wanasema wajivuni.
sana, ni mjivuni sana.
Okay.
Sasa alikuwa Singida ambayo haina hiyo namba kumfanya ajivunie, amekuja Kariakoo, ataenda Simba Day pale atakuta watu 60,000 wamejaa, ile itamuongezea ego zaidi, kujivuna zaidi. Ile sasa hiyo kujivuna zaidi ambayo itamuongezea kwa sababu ana backup kubwa ya mashabiki, kwake itakuwaje? Itakuwa ni sehemu ya kumfanya aimprove kiwango chake, aperform zaidi, imsaidie, au atamezwa na hiyo pressure itamfanya underperform, kama ambavyo kuna mifano ya wachezaji wengi ambao washafanya. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona. Na maana kwenye usajili mimi nitawasifia Simba kwamba walikuwa na uhitaji kwenye ile eneo, lakini issue ya Sowah atafanya nini Simba, mimi nasubiri nione.
Amisa, kwa upande wako na kwa namna aina ya viungo ambao wako pale, tuliona msimu jana kwa maana ya Jean Charles Ahoua akiwa ni mfungaji bora kwa namna amezalisha magoli, lakini pia tetesi za viungo ambao wanatajwa kuja kujiunga na kikosi cha Simba na aina ya mshambuliaji ambaye amempata kwenda kuongeza nguvu kwa kina Jean Charles, kwa maana kwa kina Steven Desa Mukwala. Unaona Simba ikiwa na safu ya aina gani ya ushambuliaji kuelekea katika msimu unaokuja?
Na safu bora. Yaani unakuwa na Jonathan Sowah binafsi kwangu, ukiniambia sasa hivi kwa washambuliaji wakati ambao tuko nao kwenye ligi yetu, ni mshambuliaji gani wakati ambaye namuona ni mbwa mwitu kwenye goli? Yaani anapopatikana nafasi moja kwenye goli ana uwezo wa kuiweka kamba. Kwangu wa kwanza atakuwa ni Jonathan Sowah, wengine watafuata nyuma ya Jonathan Sowah kutokana na kitu ambacho nakiona na namna ambavyo anajua kwa anticipate nafasi ambazo atajiposition eneo ambalo itakuwa ni ngumu kwa defender.
Okay.
Niwape tu watu mfano mdogo, juzi tu mechi ya nusu finali ya CRDB, aina ya goli ambalo alifunga, the way ambavyo kwanza akili ambayo alitumia kugeuka pale, kujua kwamba defender nikigeuka hapa amekaba mguu wangu mmoja wa kushoto, nikitana hapa na kulia, amekaba mguu wangu wa kulia, nikitana hapa na kushoto, hakuna namna yote anaweza kunishika. Angalia the way ambavyo alitana, alafu mkwaju ambao aliweka golini. Yaani ile itokee ya kawaida, inatokea kwa mshambuliaji ambaye anajua kabisa kitu ambacho anakifanya, ni mshambuliaji pia ambaye ni most talented. Kwa hiyo kwangu kwa Jonathan Sowah kwanza si mshambuliaji ambaye utategemea sana kwenye zile issues za link up play kama ambavyo alikuwa anacheza Leonel Ateba. Ni mshambuliaji ambaye mara nyingi anapenda zaidi kucheza ndani ya box. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye atategemea muda mwingi nafasi zile zinatengenezwa. Na kwa aina ya viungo ambao Simba wako nao na ambao wanahusishwa pia kuwasajili, kama unakamilisha dili la Neo Maema, una somebody Abraham Morris Abraham upo naye kwenye kikosi, una mtu kama Elie Mpanzu ambao hawa mara nyingi
Kuna comment nilikuwa nazipitia pitia katika mitandao ya kijamii, kuna mtu akasema huyu Abraham akiwaka msimu unaokuja utamsahau Luis Jose Miquissone.
Ah, hey.
Konde Boy tena.
Hey.
Sasa wamwache acheze kulingana na uwezo wake.
Hey.
Noki.
Simpe pressure sana.
Miquissone. Miquissone.
Kwa Morris Abraham. Mbona unasemea mbali Nsajigwa? Uko mbali usikiki huko.
Bas.
Unajua mimi huwa sipendi sana kufanya comparison ya wachezaji. Namwacha mchezaji acheze kulingana na uwezo wake, kwa sababu nikimtazama Morris Abraham kwa jinsi ambavyo anacheza, hata profile yake ni tofauti kabisa na Luis Jose Miquissone.
Noki.
Kwa hiyo inawezekana tu ambaye na si tu mguu wa kushoto na skills labda ndicho ambacho watu wamekiangalia, ila kwangu kwa aina ya mpira ambao Fadlu anahitaji timu yake icheze, anataka zaidi acheze kupitia eneo la katikati.
Au wameangalia mguu wa kushoto.
Ndio maana muda mwingi wachezaji wa Simba ambao Simba ikiwa inashambulia, wachezaji pekee ambao utakuta huko kwenye eneo la pembeni ni wawili tu, ni Kapombe pamoja na Mohamed Hussein.
Kwenye fullbacks.
Tena Kapombe inategemea muda huo tukio liko vipi, kwa sababu kuna muda unaweza kukuta au ametanua pembeni, Kapombe ameanda lap ndani, au ni Kibu ametanua pembeni, Kapombe yuko ndani.
Yupo kwenye box mle.
Lakini muda mwingi Fadlu anataka awe na wachezaji almost 9 ambao wanashambulia zaidi katikati, kwa sababu anaamini katikati ndio eneo ambalo analiface goli na ndio 80% ya magoli yanatengenezwa pale. Kwa hiyo kwangu, kwa kutokana na viungo hao Jalio wameingia katika kikosi cha Simba, nafasi zimekuwa zikitengenezwa, umepata muda mfupi wa kuweza kulink na timu, ambao unamuona kabisa Jonathan Sowah atakuwa anapata nafasi nyingi za kufunga, tena itakuwa nafasi zinatengenezwa nyingi even compared hata na huko ambako alikuwa ametoka, kwa sababu sehemu ambapo ametoka Singida haikuwa ni timu ambayo inapenda sana kupossess mpira. Singida alikuwa anacheza sana kwenye transition, lakini anakwenda kucheza katika timu ambayo muda mwingi wanautaka mpira na wanapopoteza mpira wana counter press mpira. Kwa hiyo muda mwingi mpira unakuwa huko miguuni. Kwa hiyo nafasi zitakuwa zinatengenezwa nyingi sana kwenye box, whether kwa kupiga cutback, itapigwa ni through ball, itapigwa cross, nafasi nyingi zitakuwa zinatengenezwa. Ni yeye tu mwenyewe kwanza anajichun vipi kwamba kufahamu kwamba hapa nilipotoka na hapa nilipo, hii ni Simba Sports Club, hii sio Singida Black Stars. Namna gani ambavyo nitakuwa naziendea mechi, namna gani ambavyo nitakuwa naiendea klabu ya Simba ili angalau kuiondosha ile pressure. Kwa hiyo kwangu mi issue ya Jonathan Sowah ni labda tu patokee zile sababu zile kama ambazo mara nyingi zinatokea mchezaji anapotoka timu ndogo kwenda timu kubwa, anaposhindwa kuihandle ile pressure, lakini uwezo wake sina shaka nao.
Ndio.
Issue tu ambayo ipo, naamini Simba ni club professional na mpaka inakwenda kumchukua Jonathan Sowah inafahamu kabisa kwamba inaweza kudili naye vipi, kwa sababu Astara huwa mara nyingi tunasema kwamba Ubora wa mchezaji unaanzia pia kwenye nidhamu yake. Lakini pia dunia hii ishaikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa na wachezaji bora sana, talents za kutosha zipo pale, lakini issue kubwa ilikuwa ni nidhamu. Mfano nitakupa mfano wa Luis Suarez. Luis Suarez mpaka anaondoka Liverpool ni kama Liverpool walimshindwa kabisa kutokana na matukio yake ya utovu wa nidhamu, na sio tu kwenye masuala, sababu ujue issue ya Suarez ile ilikuwa ya kung'ata, ile ilikuwa ni masuala ya saikolojia.
Ya nidhamu.
Alikuwa anahusisha mpaka na issue ya ubaguzi wa rangi, kama unakumbuka ile issue ya kwake yeye na Patrice Evra, mpaka akaja akafungiwa mechi sio 4 na fine akapigwa kama ilikuwa kama dola 40,000. Alikuwa anahusisha na matukio mengi sana ya ubaguzi, mara leo atamtukana mwenzake. Liverpool walishindwa kuishi naye. Na kama unakumbuka ile World Cup 2014 alipomng'ata Giorgio Chiellini, akawa amefungiwa pia na FIFA, lakini Barcelona anakwenda kumchukua kutokana na uwezo ambao yuko nao. Hawakuangalia tabia ambazo yuko nazo, lakini walijua namna ambavyo wataishi naye. Barcelona walichokifanya ni kwamba kwenye mkataba wake ambao walisaini kuna vipengele vigumu ambavyo waliviweka kwamba kuna baadhi ya bonuses zake ambazo akikutana na sekeseke tu lolote huko akafungiwa na shirikisho, kuna bonus hatopewa, kuna sehemu ya mshahara atakatwa. Sasa mchezaji anacheza ili nini? Mchezaji anacheza ili apate fedha. Kwa hiyo baada ya kumwekea vile vifungo, kama unakumbuka Suarez baada ya kwenda FC Barcelona kuna namna fulani alitulia kutokana na vikwazo ambavyo aliwekea. Kwa hiyo kwangu naamini hata Simba kuna vitu ambavyo watakuwa wamevifanya ambavyo itakuwa rahisi kukabiliana na tabia ambayo amekuwa nayo Jonathan. Kwa sababu jue, kwa mfano kocha anapo
Kwani Jonathan Sowah tabia ya utovu wa nidhamu alikuwa nayo before ama ilitokea katika mechi tu dhidi ya kikosi cha Young Africans?
rejea mechi ya Young Africans dhidi ya Medeama, unakumbuka ile tukio mpaka anapewa kadi nyekundu, ni
Ni maisha yake hiyo.
Okay.
kutokana na ujue wastara ipo hivi. Ndio maana makocha wengi wanapoajiriwa tu kwenye timu, cha kwanza kabisa anachokifanya kabla hajauliza sijui hapa tunatumia falsafa gani, cha kwanza kabisa anasoma tabia za wachezaji, kwa sababu anajua wastara binadamu tumeumbwa tofauti. Wastara mimi na tabia zangu ambazo wewe una na wewe una tabia zako ambazo mimi sina. Inawezekana mimi na upande wangu wa tabia zangu ambazo sio nzuri, au na upande wa tabia zangu ambazo zipo kutokana na mimi jinsi ambavyo nipo. Kwa hiyo mwalimu anatafuta mazingira ambayo ataweza kuishi na hao wachezaji wote kulingana na tabia zao zilivyo. Kuna wachezaji wa Sara unaweza ukawaita okay, tumekutana labda kwenye chumba cha mazungumzo, tunazungumza kuhusu kitu fulani, anachati huko au anaongea na simu au wewe unaongea anatoka nje. Kwa hiyo ukiwa mwalimu kisha kuwa ni mtu ambaye una panic muda mwingi, na maana wewe mchezaji utaanza okay, utaanza kuwekea naye mabifu. Atakuwa mchezaji mzuri lakini tunamuona bench. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwalimu uendani naye. Kwa hiyo na uhakika kwamba Simba watakuwa tayari wameshatengeneza namna ambavyo wataweza kuishi na Jonathan Sowah ili kuzidhibiti hizi issue ambazo amekuwa nazo, kwa sababu kwangu mimi nikimwona mchezaji ambaye ana utovu wa nidhamu of course inawezekana ikawa watu wengi wanaichukulia kama tabia mbaya, lakini kwangu mimi naichukulia ni kama ni upande wa udhaifu ambao yeye yupo nayo, kwa sababu binadamu sisi wote ni wadhaifu, kila mmoja ana eneo lake ambalo ana eneo lake ambalo ni udhaifu wake.
Sawa.
Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kumdhibiti, sababu gani nasema hili jambo? Alitokea issue ya Bernard Morrison, Simba na Yanga wote walishindwa kumdhibiti kutokana na tabia zake ambazo alikuwepo nazo. Kwa hiyo na huyu pia naye ni Mghana.
Okay, ni Wagana pia.
Jonathan Sowah ni raia pia wa Ghana. Kwa hiyo lazima utengeneze wastara mchezaji hata mzuri kiasi gani, kama unashindwa kumhendo kutokana na vitu ambavyo yuko navyo nje ambavyo inaweza kuwa labda ni hasira, labda inakuwa inamshika na anashindwa kufanya jambo lingine lolote zaidi ya kufanya hicho ambacho akili yake muda huo inafikiria, inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu inaweza kuwa mchezaji amempiga mtu kiwiko, amepewa kadi nyekundu, mechi mbili unamkosa. Wewe mchezaji akirudi siku nyingine anaweza kawa anajilazimisha sasa kuishi kwenye mazingira ambayo sio ya kwake na watu wanamjua. Ujue wastara wachezaji hawa sasa hivi kuna mavideo analyst wa timu, watu wa timu zinawekeza. Kwa hiyo hata kama ni beki, mimi ni beki wakati wa timu fulani, tunapokuwa tunafanya maandalizi kuelekea mchezo fulani, najua kabisa mwalimu ataniambia, unamuona yule ni panika sana. Kwa hiyo kwa sababu yule ni panika, utafanya hiki na hiki na hiki kumtoa mchezoni, atakupiga kiwiko, refarii hajasikia ambacho mimi nimekisema, utapewa kadi nyekundu, utatoka nje. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kumdhibiti, Simba wamelamba bonge moja la dude.
Sawa. Na wiki hii tunaweza tukasema ni wiki ya washambuliaji. Hasa mjuzi amemtangaza Pape Diallo.